Za furaha tutamwimbia siku Yesu atakaporudia nyimbo za furaha tutamwimbia, atatupokea kwake, atatupokea kwake. Haleluya, kuishi naye milele, tutaacha dunia ya huzuni, kupata furaha kweli, tutaacha dunia ya huzuni, kupata furaha kwake. Namba 270, nyimbo za wokovu 270. Simama.
Bwana Mungu awabariki, awabariki sana kabisa. Tuna tangazo moja tu, ni salamu mbili na vile vile shukrani. Shukrani ndio nitaanza nayo, ni dada yetu Pascaline ambaye anamshukuru Mungu kwa faraja ya moyo amempa baada ya kuondokewa na mama mzazi. Ameshukuru watakatifu wote kwa msaada wa maombi na yote mliomtendea katika kipindi hiki kigumu cha alichokipitia, na Mungu awabariki sana. Najua inatia moyo wakati unapoondokewa na mtu wa thamani kama huyu, alafu watu wamekukaribia, inatia moyo zaidi. Hakika Mungu awabariki kwa yale mlioyafanya. Mungu awabariki. Amen. Ni baraka nawatakia. Basi salamu ni ndugu yetu Adolf Ndole kutoka kusanyiko la Goma, amesalimia kanisa la Rongai kwa jina la Yesu Kristo, na vile vile dada Christine Sabune wa kusanyiko la Dar es Salaam kule Tanzania amesalimia kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Salamu umezipokea? Amen. Basi bila kupoteza muda nitamkaribisha mtumishi wa Mungu ili aweze kutuhubiri. Ni mtumishi ndugu yetu Baseme ndiye atatuletea neno asubuhi ya leo. Mungu awabariki.
Hallelujah.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Indeed, we are very happy to see our sister Pascaline again this morning.
Kwa kweli tunafurahi sana kuona dada yetu Pascaline asubuhi ya leo,
And our condolences for the loss of your mother.
na upokee hiyo pole yetu kwa sababu ya mama yako ulimpoteza,
We know that we all have a day, a specific day and time when we will be departing from this world.
kwa sababu hatuna siku na saa inayojulikana ambayo tutatoka.
No, we have a day and a time.
Kwa sababu tuna siku na saa ambayo tutatoka kwa hii dunia ndio.
Amen.
Amen.
That is the way of life.
Na hiyo ni njia ya maisha tu.
But despite that, we know
Lakini ijapokuwa tunajua
it is very, very painful when we lose somebody who is close to us.
inahuzunisha sana wakati tunapoteza mtu wa karibu.
Amen.
Amen.
Even if we know.
Hata kama tunajua
Yes, it's very painful.
kweli inahuzunisha sana.
Before we begin,
Mbele tuanze,
I was informed
niliambiwa asubuhi ya leo,
this morning, but also last Sunday,
lakini niliambiwa vile vile na Jumapili iliyopita
that we have two sisters who have accepted to receive their baptism in the name of Jesus Christ.
ya kwamba tuna wadada wawili ambao walikubali kupokea ubatizo yao katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 This is very encouraging.
Hiyo inatuhimiza sana.
When somebody comes to listen to the Word of God,
Wakati mtu anakuja kusikiliza neno la Mungu,
and as a preacher, I was watching these two sisters when I was preaching.
na mimi kama vile mhubiri nilikuwa ninaona wadada wakati nilikuwa nikihubiri,
I think they have come here 3 times or 4 times now,
nafikiri wamekuja hapa inakuwa ya mara tatu hii ama mara nne,
and I have seen them taking notes.
na nilikuwa nikiona wakiandika kabisa.
Brother Branham was invited to a Methodist church.
Na ndugu Branham alialikwa katika kanisa ya Wamethodisti.
I'm just opening a brackets.
Hapo tunafungua kifungo.
He was invited to a Methodist church
Alialikwa katika kanisa ya Kimethodisti na mchungaji mmoja,
by a pastor. And he preached in that church.
na alihubiri katika kanisa ile.
From interacting with that pastor,
Wakati alikuwa akizungumza na huyo mchungaji,
when he went back to his assembly,
wakati alirudi katika kusanyiko lake, alisema
he said that he liked that man.
ya kwamba alipenda huyu mtu wa Mungu, na alisema, najua ya kwamba siku moja
And he said, I know that one day I will baptize him in the name of Jesus Christ.
nitambatiza katika jina la Yesu Kristo.
And when he was giving that testimony,
Na wakati alikuwa akitoa hiyo ushuhuda,
he said, there he is.
na alisema na iko huko,
No, there he is.
iko hapa, iko pale, ndio alifika pale huyo mtu.
Yes, he had come there. And that person, many of you who read the sermons of Brother Branham,
Na huyo mtu, wengi wenu ambao wanasomaka mahubiri ya ndugu Branham,
you know the name of Brother Neville.
mnajua jina ya ndugu Neville.
It was Brother Neville.
Ilikuwa ni ndugu Neville.
Amen.
Amen.
He had become an elder in the church, in the tabernacle, where Brother Branham used to preach.
Nendo alikuwa sasa mzee wa kanisa katika hiyo kanisa ambayo Branham alikuwa akihubiri.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki,
And God bless those hearts that have taken a decision.
na Mungu abariki hizo mioyo ambazo zimechukua kusudio,
So we will put that in the program of today.
na tutaweka hiyo katika ratiba ya leo.
Amen.
Amen.
And we see that Brother Tassi is still here.
Na tunaona ya kwamba ndugu Tashi akingali hapa.
On Sunday, he was saying goodbye.
Jumapili iliyopita alikuwa akituaga,
But I was saying, I think he will still be here during this week,
lakini ilikuwa nikisema nafikiri hii wiki atakuwa pamoja nasi,
because we had intended to to ask for the extension of his visa,
kwa sababu tuliomba waongeze siku zake za kubaki hapa,
because he needed to see a medical doctor.
kwa sababu alikuwa anahitaji aone daktari.
So it would not be good for him to go with pains in his body.
Sasa ingelikuwa vizuri kwake aende na iko na hiyo maumivu katika moyo wake, mwili wake tafadhali.
So he's still here,
Lakini akingali hapa,
and we will maybe allow him a few minutes to,
na huenda tutampea dakika chache
in case he might have a few words more to say.
kama anaweza kuwa na mambo machache ya kusema.
Amen.
Amen.
So we will stand up and we will read in the book of Exodus chapter 4,
Tutasimama, tutasoma katika kitabu cha Kutoka sura 4,
where we read last time.
mahali tulisoma siku iliyopita.
Exodus chapter 4.
Kutoka sura 4
We will start from verse 1.
kuanzia kwa mstari wa kwanza.
Then Moses answered and said, "But suppose they will not believe me or listen to my voice. Suppose they say, 'The Lord has not appeared to you.'" So the Lord said to him, "What is in your hand?" He said, "A rod."
Musa akamjibu, itakuwaje kama hawataniamini au kunisikiliza? Wasema, Bwana hakukutokea? Ndipo Bwana akamwambia, ni nini hicho kilicho mkononi mwako? Akajibu, fimbo.
Verse 10.
Mstari wa 10.
Then Moses said to the Lord, "Oh, my Lord, I am not eloquent, neither before nor since you have spoken to your servant. But I am slow of speech and slow of tongue." So the Lord said to him, "Who has made men's mouth? Or who makes the mute, the deaf, the seeing, or the blind? Have I not The Lord. Now, therefore, go. I will be with your mouth and teach you what you shall say.
Musa akamwambia Bwana, "E Bwana, kamwe sijapata kuwa msemaji kwa ufasaha wakati uliopita, wala tangu ulipoanza kuzungumza na mtumishi wako. Ulimi wangu ni mzito kuzungumza." Bwana akamwambia, ni nani aliyempa mwanadamu kinywa? Ni nani aliyemfanya mtu kuwa kiziwi au bubu? Ni nani anayempa mtu kuona au pofu? Je, si mimi Bwana? Sasa nenda, nitakusaidia kusema, nami nitakufundisha jambo la kusema.
But he said, verse 13, but he said, "Oh my Lord, please send by the hand of whomever else you may send."
Mstari wa 13.
So the anger of the Lord was kindled against Moses, and he said, "Is it not Aaron the Levite, your brother? I know that he can speak well. And look, he is also coming out to meet you. When he sees you, he will be glad in his heart. Now you shall speak to him and put the words in his mouth, and I will be with your mouth and with his mouth, and I will teach you what you shall do." Amen.
Lakini Musa akasema, "Ee Bwana, tafadhali mtume mtu mwingine kufanya kazi hiyo." Ndipo hasira ya Bwana ikawaka dhidi ya Musa, akamwambia, vipi kuhusu ndugu yako Haruni Mlawi? Ninajua yeye anaweza kuzungumza vizuri, naye yuko tayari njiani kukulaki, na moyo wake utafurahi wakati atakapokuona. Utazungumza naye na kuweka maneno kinywani mwake. Nitawasaidia nyinyi wawili kusema, nami nitawafundisha jambo la kufanya. Amina.
Heavenly Father, we are very grateful to you, Lord,
Baba wa mbinguni, sisi ni wenye shukurani mbele zako
for giving us the time to come to this place.
kwa sababu umetupa muda ya kufika mahali hapa.
We believe that this place that we have chosen to gather is a place for our preparation.
Tunaamini ya kwamba hii nafasi ambayo tulichagua kwa kukusanyika ni mahali kwa ajili ya matayarisho yetu.
We know your coming is imminent,
Tunajua ya kwamba kurudi kwako ni karibu sana,
and you want us to prepare ourselves.
na unataka tujitayarishe.
Our coming here is part of our preparation.
Kufika yetu hapa ni sehemu ya matayarisho yetu.
Teach us this morning.
Tufundishe asubuhi ya leo,
Give us understanding.
utupe kuelewa, utupe imani,
Give us faith. The faith that is enough for us to be raptured.
imani inayotutoshelea ili tunyakuliwe.
Let your word sanctify our souls
Neno lako litakase nafsi zetu,
so that we can be good instruments for your service,
ili tuwe vyombo vizuri kwa ajili ya kazi yako,
so that we can be worthy to be called members of the church.
ili tuweze kustahili kuitwa wanamemba wa kanisa.
Bless all the decisions that have been taken to be members of the church,
Ubariki kusudio zote zilitolewa ili tuwe wanamemba wa kanisa,
and break down every hesitation
na uvunje kila kusitasita yote,
so that we all can look in the same direction,
ili sisi sote tutazame mahali pamoja,
looking forward to seeing you.
tukitarajia kukuona.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Let us be seated.
Na tukae.
We started this teaching on Sunday,
Nilianza hii mafundisho Jumapili iliyopita
Probably we will need two times.
na
Perhaps we will need two times, two opportunities,
tutahitaji fursa mbili wala tatu hata,
maybe three, in order for us to talk enough about this topic.
ili tuzungumze ya kutosha kuhusu hii tungo.
So today is part 2,
Na leo ni sehemu ya pili,
considering last Sunday when we introduced was part 1.
na tunaweza kusema Jumapili iliyopita wakati tulianza kiingilio, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza.
But the topic remains Moses and Aaron, two ministries for the Exodus.
Lakini kichwa ya mafundisho inabaki hiyo hiyo, Musa na Haruni, huduma mbili kwa ajili ya kutoka.
And we were saying that God had seen the suffering of his people,
Na tulikuwa tukisema kwamba Mungu aliona mateso ya watu wake,
how the conditions in which they were living in Egypt,
hiyo hali ndani yake walikuwa wanaishi huko Misri,
because the Bible says that there came a head or the king of Egypt who did not know Joseph,
kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kulikuja Farao wa Misri ambaye hakujua Yosefu,
and he started to treat the Jews very badly.
na alianza kuwakamata Wayahudi vibaya,
He took them as slaves.
na aliwakamata kama vile watumwa,
And he started even to kill the newborn in Egypt.
na alianza hata kuua wale walikuwa wakizaliwa huko katika Misri.
So the Jews were suffering very much.
Ni kusema Wayahudi walikuwa wakiteseka sana,
But God was aware of everything.
lakini Mungu alikuwa anajua kila kitu,
And God allowed that to happen
na Mungu aliruhusu hiyo itendeke
for the children of Israel to start thinking about the promise that God had given to Abraham, their forefather.
ili wana wa Israeli waanze kufikiria kuhusu hiyo ahadi ambayo Mungu alimpea Abrahamu baba yao,
Because God had promised a land to Abraham and to his generation.
kwa sababu Mungu aliahidia Ibrahimu uwanja ama nchi kwa ajili yake na uzao wake.
And God had said that Abraham's offspring would sojourn into a foreign land, a foreign country.
Na Mungu alisema ya kwamba uzao wa Ibrahimu utaenda katika utumwa katika nchi ya kigeni,
But after four generations, after 400 years,
na kisha miaka 400
he would bring them back
atawarudisha
in the land that he had given to Abraham.
katika nchi ambayo alimpa Ibrahimu.
So God allowed those sufferings to happen
Mungu aliruhusu hiyo mateso itendeke
so that the children of Israel can start thinking about the land that God had given to them.
ili wana wa Israeli waanze kufikiria kuhusu hiyo nchi ambayo Mungu aliwaahidia.
Amen.
Amen.
And now he chose Moses
Sasa alimchagua Musa
to go and preach the Exodus.
aende na ahubiri kutoka, na Mungu alijua
And God knew that if Moses goes to preach about the Exodus,
ya kwamba kama Musa anaenda kuhubiri kuhusu kutoka, kama ni Musa,
if it is Moses, if he is the one who goes there,
kama ni yeye ndio anaenda huko,
he will be capable to convince the children of Israel to come out of Egypt.
atakuwa na uwezo wa kuhakikishia wana wa Israeli watoke Misri. Amen.
Amen. Because God has a purpose.
Kwa sababu Mungu iko na shabaha.
When God speaks, he has a purpose.
Wakati Mungu anasema ana shabaha,
When a message comes to the people of God, that message has a purpose.
na wakati ujumbe inakujia watoto wa Mungu, hiyo ujumbe ina shabaha.
And God chooses the person who will speak that message.
Na Mungu anachagua mtu ambaye atasema hiyo ujumbe.
And God prepares the hearts of the people who will receive that message.
Amen. Na Mungu anatayarisha mioyo ya wale watu ambao watapokea hiyo ujumbe.
Amen.
Amen.
And this is what happens even for the Church of Christ.
Na ni hiyo ndio inatendeka hata kwa ajili ya kanisa ya Kristo.
There are people who are chosen to speak the gospel of Jesus Christ.
Kuna watu ambao walichaguliwa kwa ajili wahubiri injili ya Yesu Kristo.
And there are people who are also chosen to receive the message of the gospel of Jesus Christ.
Na kuna watu wengine ambao nao wamechaguliwa ili wapokee hiyo injili ya Yesu Kristo.
So the speaker is chosen by God,
Ni kusema msemaji anachaguliwa na Mungu,
and the recipients are also chosen by God,
na yule ambaye atapokea naye anachaguliwa na Mungu.
and the message is also prepared by God himself.
Na ujumbe inatayarishwa na Mungu mwenyewe.
And God says he does not let the person go himself.
Na Mungu anasema haache huyu mtu aende peke yake.
He accompanies that person.
Mungu anasindikiza huyu mtu.
God accompanies
Mungu anasindikiza.
the person chosen to speak the message of God.
Mungu anasindikiza huyu mtu ambaye alichaguliwa ili alete ujumbe wa Mungu.
God accompanies his message.
Amen. Mungu anasindikiza ujumbe wake.
And God prepares the hearts of the recipients of the message
Na Mungu anatayarisha mioyo ya wale watakaopokea ujumbe
so that God becomes the Alpha and the Omega in his plan.
ili Mungu awe Alfa na Omega katika mpango wake.
Amen.
Amen.
The problem is when somebody says, God sent me, and yet God did not send him.
Shida ni wakati mtu anasema Mungu alinituma na Mungu hakumtuma.
That is the problem.
Hiyo ndio shida.
And many people speak and they say, this is what the Bible says.
Na watu wengi wanasema ni ile Biblia inasema, watu wengi wanasema
Many people say that God has sent them.
ya kwamba Mungu aliwatuma,
Because the Bible speaks about false prophets,
kwa sababu Biblia inazungumzia kuhusu manabii wa uongo, walimu wa uongo,
false teachers, false apostles.
mitume wa uongo.
Amen.
Amen.
So there are people out there
Ni kusema hapo nje kuna watu
who speak and say that God has sent them,
ambao wanasema Mungu alitutuma, lakini Mungu hakuwatuma.
but God has not sent them. But there are people that God sends.
Lakini kuna watu ambao Mungu anatuma.
This is also a testimony of the Bible.
Hiyo ndio nao ni ushuhuda wa Biblia.
So, in our generation, we are privileged because we know when we speak about Brother Branham,
Ni kusema katika kizazi chetu sisi tumepata neema kwa sababu tunajua wakati tunazungumzia kuhusu Branham,
we know that God spoke to him.
tunajua ya kwamba Mungu alizungumza naye.
When we speak about Brother Frank,
Wakati tunazungumzia kuhusu ndugu Frank, tunajua Mungu alisema naye.
we know God spoke to him. So we are privileged that we have received a message
Ni kusema sisi tumepata neema ya kwamba tumepokea ujumbe
which is spoken by someone who is sent by God.
ambaye inasemwa na mtu ambaye alitumwa na Mungu.
Amen.
Amen.
God chooses a person.
Mungu anachagua mtu.
God gives that person a message.
Mungu anampa huyu mtu ujumbe, na huyu mtu anakujia,
And that person comes to you. This is what we want.
na ni ile ndio tunataka.
We want
Tunataka
that grace of God of listening to people that God has sent.
hiyo neema ya Mungu ya kusikia watu ambao Mungu mwenyewe alituma.
Amen. Now, when we listen to the conversation of Moses that God has chosen,
Na wakati tunasikiliza kuhusu mazungumzo kati ya Musa na Mungu, huu Musa ambaye ni Mungu alimchagua,
we see that Moses is not convinced that he can do this job.
tunaona ya kwamba Musa hana uhakika ya kwamba anaweza kufanya hiyo kazi.
And we see that there is a long conversation between God and Moses.
Na tunaona ya kwamba ilikuwa maongezi, mazungumzo ya muda mrefu kati ya Musa na Mungu.
Moses has raised a number of issues.
Na Musa alionyesha visababu vingi.
The first issue is the issue of capacity.
Sababu ya kwanza ilikuwa ya uwezo.
Moses is saying, I don't have the capacity to do this.
Musa anasema mimi sina uwezo ya kufanya hii kazi.
Amen.
Amen.
And this is something that is important for every, I was saying last Sunday that I think this teaching is both very important for preachers,
Na nilikuwa nikisema Jumapili iliyopita ya kwamba hii mafundisho ni ya muhimu kwa wahubiri
and it's also very important for the children of God who may not be preachers.
na ni ya muhimu vile vile kwa watoto wa Mungu ambao huenda si wahubiri.
Amen.
Amen.
So one of the issues that Moses is raising is the issue of capacity.
Sababu ya kwanza ambayo Musa alileta ni hiyo sababu ya kutokuwa na uwezo.
When he asked the question, who am I that you should send me?
Wakati alisema mimi ni nani ili unitume?
Amen.
Amen.
And let me read the one verse that Paul is teaching us
Acha nisome shairi moja ambayo Paulo
in the book of 2 Corinthians,
katika Wakorintho wa pili,
chapter 3,
Korintho wa pili sura ya 3,
and we can read verse 5.
tunaweza kusoma mstari wa
Not that we are sufficient of ourselves to think of anything as being, sorry, not that we are sufficient of ourselves to think of anything as being from ourselves, but our sufficiency is from God,
Amen. Si kwamba sisi tunafikiri kuwa tunaweza kufanya jambo lolote wenyewe, lakini nguvu yetu inatoka kwa Mungu.
who has made us sufficient as ministers of the new covenant, not of the letter, but of the Spirit. For the letter kills, but the Spirit gives life.
Amen. Ndiye alituwezesha sisi kuwa wahuduma wa Agano Jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa kuwa andiko huua, bali Roho hutia uzima. Amen.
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 So Paul is recognizing
Ni kusema Paulo anatambua
that the capacity of a minister,
ya kwamba uwezo wa mhuduma
it's not that it comes from the minister.
si kwamba hiyo uwezo inatoka kwa mhuduma, hiyo uwezo inatoka kwa Mungu.
It comes from God, who gives that capacity.
Ni Mungu ndiye anapana hiyo uwezo.
We are not self-sufficient.
Sisi hatujitoshelee wenyewe,
And it's very good for a servant of God to know by humility that our capacity does not come from us.
na ni ya muhimu kwa mtumishi wa Mungu kujua kwa unyenyekevu ya kwamba uwezo wetu hautoki kwetu.
According to God, you have the capacity
Kulingana na Mungu, wewe una uwezo,
because He gives you the capacity
kwa sababu anakupa uwezo
to do His work.
kwa kutenda kazi yake.
But you as an individual,
Lakini wewe kama vile mtu binafsi, wewe kama vile mhuduma,
you as a minister, you know that you are not sufficient.
unajua ya kwamba hauna uwezo. Amen.
That humility is very important.
Hiyo unyenyekevu ni ya muhimu sana.
Amen.
Amen.
Because Paul, again, the same Paul who is teaching here, he is saying that if you think that you are something and then you are not anything,
Kwa sababu tena huyu Paulo anasema ya kwamba kama unafikiria kwamba uko kitu fulani na ijapokuwa wewe si kitu,
you are fooling yourself.
wewe unajidanganya mwenyewe.
Galatians chapter 6.
Wagalatia sura 6,
Galatians chapter 6,
Wagalatia sura 6
verse 3.
Mstari wa 3.
For if anyone thinks himself to be something when he is nothing, verse 3.
Mstari wa 3.
For if anyone thinks himself to be something when he is nothing, he deceives himself.
Amen. Amen. Na kama mtu yeyote akijiona kuwa yeye ni bora na kumbe sivyo, basi mtu huyu anajidanganya mwenyewe.
Amen.
Amen.
So this is what Paul is showing us.
Ni ile ambayo Paulo anatuonesha
If someone thinks he is something
mtu ambaye anafikiria kwamba yeye ni kitu fulani, na kwa kweli yeye si kitu, yeye anajidanganya na anasema sisi si kitu, sisi hatuna uwezo,
and yet he is nothing, he deceives himself. And he is saying, we are nothing. We are not sufficient. Our capacity comes from God.
uwezo wetu unatoka kwa Mungu.
That is very important.
Hiyo ni ya muhimu, na ndio kwa sababu
That is why Moses, if God was insisting that you will go,
Musa, kama Mungu alikuwa anakazia sana, anasema wewe Musa utaenda,
because God has seen that in this man
ni kwa sababu Mungu alikuwa ameona ndani ya huyo mtu
there is enough humility
kuna unyenyekevu wa kutosha
so he can submit to the will of God
na anaweza kujitiisha kwa mapenzi ya Mungu
so that God can use him.
ili Mungu amtumikishe.
He does not believe in his own capacity.
Yeye hatumainie uwezo wake,
And he's telling God, I don't have a capacity.
na anamwambia hata Mungu, mimi sina uwezo.
Who am I to go and bring your people from Egypt?
Sasa mimi ni nani ili niende na kutoa wana wako?
These people have been there for 400 years.
Hao watu wamekuwa huko kunakuwa miaka 400,
Their forefathers went there.
na baba zetu nao walienda huko
They bore children in that country.
wakazaa watoto katika hiyo nchi,
And those children also bore children in that country.
na wale watoto nao wakazaa watoto katika hiyo nchi,
They went to school in that country.
walienda shuleni katika hiyo nchi,
They speak the language of that country.
na hata wanazungumza lugha ya hiyo nchi,
They have learned the habits of that country.
wamejifunza tabia za nchi hiyo,
They don't even know the country that we are talking about.
na hawajua hata hiyo nchi ambayo tunazungumzia,
The country that you promised to their father. They don't know anything about that country.
hiyo nchi ambayo wewe Mungu uliahidia baba zao hawajui.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You know, when somebody has grown up practicing sin,
Mnajua kama mtu amekomaa akitenda dhambi,
the person has grown up committing sin.
huu mtu amekomaa katika maisha ya dhambi.
And now you are the preacher,
Sasa na wewe ni mhubiri sasa,
and from that life
atoke katika hiyo maisha
to lead the life of Christ,
kisha aishi maisha ya Kristo,
forsaking all those practices.
aache hiyo matendo yote ambayo alikuwa anatenda
In the school, this is in primary school, in secondary school, at the university.
katika shule lake la msingi, katika chuo kuu alikuwa anaendelea.
This person has been practicing sin
Huyu mtu alikuwa anaishi maisha ya dhambi, anatenda dhambi
from early childhood.
tangu utoto wake.
Now this person is 30 years old,
Sasa huyu mtu amekuwa na miaka 30, amekuwa na miaka 40, amekuwa na miaka 50.
40 years old, 50 years old. And you are telling this person, stop the sinning life
Kisha unaambia huyu mtu ache hii maisha ya dhambi
and go into the life of the discipline of holiness.
na uende katika maisha ya kujitiisha ya utakaso.
Do you think that is very easy?
Nafikiria kwamba hiyo ni rahisi?
Amen.
Amen.
Tell somebody to stop being alcoholic.
Kuambia mtu aache pombe,
Tell somebody to stop being a liar.
kuambia mtu aache kusema uongo,
Tell somebody to stop prostitution.
kuambia mtu aache ukahaba,
Tell somebody to stop corruption.
kuambia mtu aache rushwa, kukula rushwa.
Is that easy?
Je, hiyo ni rahisi kweli?
It's not easy.
Si rahisi.
Now God is telling you, go and tell that lady
Sasa Mungu yuko anakuambia wewe na uambie binti huyo aache hii ambayo yuko nafanya
to stop what she is doing and to start leading the life of purity.
na aanze kuishi maisha safi.
The lady might tell you,
Na huyu wewe huyo binti atakwambia shida yako ni gani?
what is your problem? I'm okay like this.
Ah, mimi niko sawa hivi.
Go with your Bible.
Kwenda na Biblia yako.
You are telling me that God spoke to you.
Unaniambia kwamba Mungu alizungumza na wewe.
Can you give me the proof that God spoke to you?
Unaweza kunihakikishia kwamba Mungu alisema na wewe?
Why is it only you?
Kwa sababu gani tu ni wewe tu ndio Mungu alisema nawe?
So God speaks to you, but he cannot speak to me also.
Ni kusema Mungu alisema nawe na hawezi kusema na mimi.
I want God to speak to me
Na mimi nataka Mungu aseme nami.
the way he spoke to you.
Sasa kama vile alisema na wewe.
So you are a preacher.
So wewe ni mhubiri.
You have gone to speak to this lady,
Umeenda kuzungumza na huyu binti,
and then you come back disappointed.
kisha unarudi umekatishwa tamaa.
And Moses had that experience.
Na Musa alikuwa na hiyo uzoefu.
Amen.
Amen.
It's not easy.
Si kwepesi.
And the Bible says, because if the purpose of God
Na Biblia inasema kwa sababu kama shabaha ya Mungu
was the Exodus, meaning moving from Egypt
ilikuwa kutoka, ni inamaanisha kutoka Misri
and traveling
na kusafiri
to go into Canaan,
ili kuenda Kanaani.
it means that these people, those young people who were working in the plantations of the Egyptians had to stop.
Inamaanisha ya kwamba wa watu, inamaanisha kwamba vijana ambao walikuwa wanatumika katika mashamba huko Misri walipaswa kuacha hiyo kazi.
Amen.
Amen.
It means that those young people who had their friends in Egypt
Inamaanisha vijana ambao walikuwa na marafiki huko Misri
had to separate from those friends.
walipaswa kuachana na wale marafiki zao.
Is it very easy for people to leave their friends?
Je, ni rahisi kwa watu kuacha rafiki zao?
Is it easy?
Je, ni kwepesi?
It's not easy.
Si kwepesi.
Amen. And now Moses is being told, go and tell the people to do that.
Sasa Mungu anamwambia Musa, wewe waambie watu wafanye hivyo.
Moses says, who am I?
Sasa Musa anasema mimi ni nani?
Amen.
Amen.
And Pharaoh was very powerful.
Na Farao alikuwa na nguvu
Like Satan is very powerful.
kama vile Shetani ana nguvu.
Satan is very powerful.
Shetani ana nguvu.
When Satan is holding you into drunkenness,
Wakati shetani anakushikilia katika pombe,
when Satan holds you into corruption,
kama wakati shetani anakushikilia katika wewe ukula rushwa,
when Satan is holding you into the life of sins,
wakati shetani anakushika katika maisha ya dhambi, shetani ana uwezo.
Satan is powerful. That is why people don't want to stop.
Na ndio kwa sababu watu hawataki kuacha.
Amen.
Amen.
Now, sometimes, as a preacher, you may want to bring people in your church
Na wakati mwingine kama vile mhubiri, unaweza taka kualika watu, kuleta watu katika kanisa lako,
because you give them material promises
kwa sababu umewapa ile ulioahidia
and you bring them in your church.
na unawaleta katika kanisa lako.
Some people are there.
Wamoja wao wale watu wiko hapo wanakuja kwa sababu wanatumaini wakati wanakuja hapo watapata pesa.
They come because they hope that when they come there, they will get money. There are many people who see the church as a business.
Kuna watu wengi ambao wanaona kanisa kama vile biashara,
As a business.
kama vile biashara, kwa sababu
Because of what you guys give.
ya kile nyinyi mnapata,
Because of this basket.
kwa sababu ya hiyo kitunga. Ndio
There are many preachers who are there because of this.
kuna wahubiri wengi ambao wiko hapo kwa sababu ya hiyo kitunga.
There are many pastors who are there because of this.
Kuna wachungaji wengi ambao wiko hapo kwa ajili ya hii.
Amen.
Amen.
And there are many young people who are also there.
Na kuna vijana wengi ambao wiko hapo,
When they see that the basket is being full,
wakati wanaona hey, kitunga imejaa,
they start going to bother the pastor,
wanaanza enda kusumbua wachungaji,
telling the pastor that they have a ministry.
wakiambia wachungaji, na mimi nina huduma, ninahisi kitu, Mungu amesema nami.
God has spoken to me. The Because of the basket.
Kwa sababu ya kitunga cha sadaka.
But that is not the purpose of God.
Lakini hiyo sio shabaha ya Mungu. Amen.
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 There are many people who come to church, who are in the church.
Kuna watu wengi ambao wanakuja kanisani, ambao wiko katika kanisa.
What Brother Branham is telling us,
Wakati ndugu Branham anatuambia, anazungumzia kuhusu pesa,
he's talking about money. He is also talking about popularity.
kavumu
Popularity.
ama shindo.
People want to be known.
Watu wanataka wajulikane,
They want to be called pastor,
wanataka waitwe wachungaji, reverend, bishop, mzee wa kanisa, wanahisi vizuri.
reverend, bishop, elder. They feel good. But that is not the purpose of God.
Lakini hiyo sio shabaha ya Mungu.
Amen.
Amen.
And when you see in the book of Acts chapter 2,
Na wakati unaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2,
when the Bible speaks about people who were added to the church,
wakati Biblia inazungumzia kuhusu watu ambao waliongezwa kwa kanisa,
the Bible is very explicit.
Biblia inafasiria vizuri, iko wazi hapo.
It is very clear. The Bible does not say that the pastors or the preachers were bringing in the church.
Biblia haisema ya kwamba wachungaji ama wahubiri walikuwa wanaleta katika kanisa,
The Bible says God was adding to the church
lakini Biblia inasema Mungu alikuwa akiongeza kwa kanisa
those who were saved.
wale ambao walikuwa wakiokolewa. Amen.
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 Acts chapter 2.
Matendo ya Mitume sura ya 2.
Acts chapter 2.
Matendo ya Mitume sura ya 2.
Acts chapter 2, verse
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47.
47. Praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily those who were being saved.
Amen. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Kila siku Bwana akaliongeza kanisa wale waliokuwa wakiokolewa. Amen.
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 That is the purpose of God.
Hiyo ndiyo shabaha ya Mungu.
God is not counting all these other people who are coming in the church for other reasons.
Mungu yeye hahesabii wale watu ambao wanakuja kwa kanisa kwa ajili ya shabaha nyingine.
God is counting
Mungu anahesabu
those that he himself has added,
wale ambao yeye mwenyewe ameongeza.
not those people who were brought by the pastor
Hapana wale watu ambao waliletwa na wachungaji
through different means and promises.
kwa njia ya shabaha na maahadi fulani fulani.
Come to my church and I will make you a minister.
Kuja katika kanisa na nitakufanya mhubiri.
Come to my church and I will pray for you and you will find a husband.
Kuja katika kanisa langu na nitakuombea na utapata Bwana.
Come to my church, I'll pray for you and you will get a job.
Kuja katika kanisa langu nitakuombea na utapata kazi.
Come to my church and I will pray for you and your business will grow.
Kuja katika kanisa langu na nitakuombea na biashara yako itapanda.
God is not counting those people.
Mungu yeye hahesabu wale watu.
God is counting those who are added because they believe.
Amen. Mungu yeye anahesabu wale watu ambao wanaongezwa kwa sababu waliamini.
God is not counting those people that someone has brought in the church.
Na Mungu hahesabu wale watu ambao mtu fulani alileta katika kanisa.
God is counting those people that are added because they are saved.
Mungu yeye anahesabu wale watu ambao wameongezwa kwa sababu wameokolewa.
Amen.
Amen.
Being saved means you have eternal life.
Kuokolewa inamaanisha una uzima wa milele.
You believe in the word of God
Amen. Unaamini neno la Mungu
and you are walking with God.
na unatembea na Mungu. Amen.
You are there because of the word of God.
Uko hapo kwa sababu ya neno la Mungu
And you live in the church because of your fellowship with God.
na unaishi katika kanisa kwa sababu ya ushirika wako na Mungu. Amen.
Amen. Then God is counting you.
Na ni hapo sasa Mungu atakuhesabu.
So I can have a big church,
Kusema unaweza kuwa na kanisa kubwa,
and I can say I have 3,000 people in my church.
na naweza kusema nina watu 3,000 katika kanisa langu.
But when Jesus is walking in the church,
Lakini wakati Yesu anatembea katika kanisa ile, na wakati anahesabu sasa, anasema huyu ameokolewa, ule mwingine ameokolewa, huyu naye ameokolewa, na ule kwanza simjui, na huyu kwa simjui,
when he is counting, he said, this one is saved, this one is saved, this one is saved, that one I don't know him, that one I don't know him, and this one is here for something else.
huyu yuko hapo kwa sababu ya kitu kingine, na huyu yuko hapo kwa sababu ya kitu fulani,
This one is here for something else. This one is added because the person has believed.
na ule ameongezwa kwa sababu ameokolewa.
The pastor is counting 3,000.
Sasa mchungaji yeye anahesabu watu 3,000.
God is saying there are 10 people here.
Sasa Mungu yeye anasema kuna watu 10 tu hapa.
Amen.
Amen.
Because he's counting those who are added because they are saved.
Kwa sababu yeye anahesabu wale ambao wameongezwa kwa sababu wameokolewa.
Amen.
Amen.
So it's very important for us, and we praise God
Kusema ni ya muhimu kwetu, na tunamshukuru Mungu
when God makes it possible for us to meet the people he has sent.
wakati Mungu anatuwezesha kukutanana na watu ambaye yeye mwenyewe alituma.
Amen.
Amen.
Because if we know in the past
Tunajua katika wakati uliopita
how we had followed people who sent themselves
namna gani tulikuwa tukifuata watu ambao walijituma wenyewe,
and who are talking, but the message is not from God.
ambao wanasema lakini ujumbe yao haitoki kwa Mungu.
Amen.
Amen.
So this issue of capacity is very, very important.
Sema hiyo sababu ya uwezo ni ya muhimu.
Amen.
Amen.
The second
Sababu ya pili,
important thing that Moses is raising
kitu cha pili cha muhimu ambacho Musa alisema
is knowing God.
ni kumjua Mungu.
Amen.
Amen.
God was speaking to Moses.
Mungu alikuwa akisema na Musa, lakini Musa anasema
But Moses is saying, now I understand that you will accompany me.
sasa nimeelewa ya kwamba utanisindikiza.
But these people will be interacting with me.
Sasa hao watu watakuwa wakizungumza nami,
I will be speaking to them,
mimi nitakuwa nikisema nao,
and they will be speaking to me, and you will be standing there saying nothing.
nao watasema nami, na utakuwa ukisimama tu hapa na useme kitu.
And you will let me deal with them.
Sasa utaniacha nizungumze nao tu.
And if they ask me, what is the name of he who sent you?
Sasa wakaniuliza ni jina ya huyu mtu ambaye alikutuma ni gani?
What am I going to tell them?
Mimi ndio nitawaambia.
Hallelujah.
Amen.
It's very important for a servant of God to know the thinking of God,
Ni muhimu sana kwa mtumishi wa Mungu kujua mawazo ya Mungu,
to have the answers from God.
kuwa na jibu ambayo inatoka kwa Mungu.
Moses does not want to imagine an answer.
Amen. Musa yeye hakutaka afikirie jibu.
He wants an answer from God.
Amen. Yeye alikuwa anataka jibu yenye kutoka kwa Mungu.
And you know, brothers and sisters, in our generation today,
Na mnajua ndugu na dada, katika hiki kizazi chetu leo,
one important thing that God has revealed to us,
kitu kimoja cha muhimu sana ambacho Mungu ametufunulia,
that the Bible calls the mystery,
ambayo Biblia inaita ile siri,
mystery of godliness.
siri ya uungu.
Amen.
Amen.
The mystery of godliness.
Siri ya uungu.
Brother Branham preached a sermon that he entitled,
Ndugu Branham alihubiri mahubiri ambayo alipea kichwa Kristo
Christ is the mystery of God revealed.
ndiyo ile siri ya Mungu aliyefunuliwa.
Christ is the mystery of God revealed.
Kristo ndiyo hiyo siri ya Mungu aliyefunuliwa.
Mystery of God Revealed.
Siri ya Mungu aliyefunuliwa.
We had been going to churches.
Tulikuwa muda mingi tulikuwa tunaenda kwenye makanisa
We went to the Catholic churches for many, many years.
na kwenye kanisa Kikatolika muda wa miaka mingi, na katika kanisa la Kiprotestanti kwa muda wa miaka mingi.
We went to Protestant churches for many, many years. If they asked me, what is the name of God?
Sasa kama wananiuliza jina ya Mungu ni nani,
I was not capable to answer that question.
mimi sikukuwa na uwezo wa kujibu hiyo swali.
If they asked you, what is the name of God?
Na kama
You were not capable to answer that question.
wangelikuuliza jina ya Mungu ni nani, na wewe ungepaswa kuwa na uwezo wa kujibu hiyo swali.
And the preachers and the pastors who were teaching us,
Hata wahubiri na wachungaji ambao walikuwa wakitufundisha
they were not capable of letting us know who the name of God is.
nao walikuwa hawana uwezo wa kutuelewesha jina ya Mungu ni nani.
They could go like this, go like that,
Wangelienda huku na huku kutuzungurusha hivyo,
in zigzag, preaching the Trinity of God,
wakihubiri utatu mtakatifu wa Mungu,
that there are three gods.
ya kusema kwamba kuna Mungu
One is called the Father, and the other is called the Son, and the other one is called the Holy Spirit.
mmoja anaitwa Baba na mwingine anaitwa Mwana na mwingine anaitwa Roho Mtakatifu.
And they say all of the three are equal.
Na walikuwa wakisema kwamba wale watatu wote ni sawa sawa,
And these equal, and the three, they are equal,
na jinsi wako sawa sawa, lakini tena iko tofauti.
but they are also different. What is that?
Sasa hiyo ni nini?
What is that nonsense?
Hiyo nini? Mambo haina maana hiyo.
It is the ministry of Brother Branham
Lakini ni huduma ya ndugu Branham
who came to tell us to open our ears and open our eyes, telling us, go to the Bible, show me in the Bible, in the Old Testament or in the New Testament, where a servant of God preached the Trinity.
ambaye alikuja kutuambia, alikuja kufungua masikio yetu na kufungua macho yetu, akituambia mwende katika Biblia, mnionyeshe katika Biblia, katika Agano la Kale au katika Agano Jipya, ni wapi mtumishi wa Mungu alihubiri Utatu Mtakatifu?
And we couldn't answer.
Na tungeliweza kujibu, na hatungeweza kujibu,
We could not answer. Because all the prophets
kwa sababu manabii wote walizungumza kuhusu Mungu mmoja tu, Muumbaji, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli.
spoke about one God, the Creator, the God of Abraham, God of Isaac, God of Israel. And all the prophets, they could say, God is only one.
Na manabii wote wangeweza kusema Mungu ni mmoja pekee,
He is the Alpha and the Omega.
yeye ni Alfa na Omega.
Before this one, there was no God.
Mbele yake hakukuwa Mungu, na kisha yeye hakutakuwa Mungu mwingine.
And after him, there will be no God. If there is a savior, it is only this one who is the savior.
Kama kuko Mwokozi, ni huyu tu ndo Mwokozi, na kama kuko mponyaji, ni huyu tu ndo mponyaji.
If there is a healer, it is only this one who is the healer.
Amen.
In the New Testament, the Bible is telling us that there is only one God who created everything and who at the beginning was the Word.
Katika Agano Jipya Biblia inatuambia ya kwamba kuko Mungu mmoja tu ambaye aliumba vitu vyote na ambaye huko mwanzo alikuwa neno. Amen.
The first manifestation of God
Dhihirisho ya kwanza ya Mungu ilikuwa ni Mungu kama vile neno.
was as the Word. When he spoke, let sun be,
Wakati alisema, akasema na jua iwe,
and there was sun.
na jua ikawa.
He came as a creator.
Alikuja kama vile muumbaji.
Before him, there was no creator.
Mbele yake hakukuwa muumbaji mwingine.
Amen.
Amen.
And to create, he spoke.
Na kwa ajili ya kuumba alisema.
So the first manifestation of God was through his word.
Ni kusema dhihirisho ya kwanza ya Mungu ilikuwa kupitia neno lake.
Amen.
Amen.
The book of John is telling us,
Na Yohana anatuambia hivyo
at the beginning was the Word,
ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno
and the Word was with God.
na neno alikuwa pamoja na Mungu.
So when the manifestation came
Ni kusema wakati dhihirisho ilionekana kama vile neno,
as the Word, the Word was actually with God.
neno ilikuwa pamoja na Mungu.
Amen.
Amen.
And the Word was God.
Na lile neno lilikuwa Mungu mwenyewe. Amen.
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 And now Paul is saying that that is a mystery.
Sasa Paulo anasema ya kwamba hiyo ni siri. Amen.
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 Let's read that.
Acha tusome hiyo.
1 Timothy chapter 3.
Timotheo wa kwanza sura ya 3.
1 Timothy 3.
Timotheo wa kwanza sura ya 3.
Verse 16.
Mstari wa 16.
The Bible says, and without controversy, great is the mystery of godliness.
Biblia inasema kweli, na bila shaka yoyote siri ya utawa ni kubwa.
God was manifested in the flesh.
Mungu alidhihirika katika mwili.
Amen.
Amen.
You can continue reading.
Unaweza kuendelea kusoma.
It's a mystery, first of all.
Ni siri.
When the Bible says a mystery, it means it is something which is hidden.
Wakati Biblia inasema ni siri, inamaanisha ni kitu ambacho kimefichwa na si kila mtu ndio anakijua.
Not everybody knows it. And it says the mystery of godliness is great.
Na Paulo anasema ya kwamba siri ya utawa ni kubwa.
God was manifested in the flesh.
Mungu alidhihirika katika mwili wa kibinadamu.
Amen.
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 God was walking with 2 feet on the soil.
Mungu alikuwa akitembea na miguu mbili duniani. Amen.
It's a mystery.
Ni siri.
God was seen with 2 hands.
Mungu alionewa hivyo na mikono miwili.
God was seen with 2 eyes and 2 ears.
Mungu walimuona na macho mawili na masikio mbili.
God was manifested in flesh, eating food.
Mungu alidhihirika katika mwili wakimuona akikula chakula.
Amen.
Amen.
It's a mystery.
Ni siri.
This is what the Bible is teaching us.
Na ni ile Biblia inatufundisha.
And every true preacher will say God was manifested in the flesh.
Amen. Na kila mhubiri wa kweli atasema Mungu alidhihirika katika mwili.
And every true believer in the Bible
Na kila muamini wa kweli wa Biblia
will testify that God was manifested in flesh.
atashuhudia ya kwamba Mungu alidhihirika katika mwili. Amen.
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 If somebody says the contrary,
Sasa kama mtu anasema kinyume ya ile,
that person is, the brain is confused.
huyu mtu akili yake imechafuliwa, imechanganyika kabisa.
Amen.
Amen.
And Paul, and when he speaks to the Corinthians, to the Colossians,
Na Paulo wakati anasema na Wakolosai,
let's go to the book of Colossians.
tuende katika Wakolosai,
Colossians chapter 1.
Wakolosai sura 1.
Amen.
Amen.
Colossians chapter 1,
Wakolosai sura 1 mstari wa 13.
verse 13. He has delivered us from the power of darkness and conveyed us into the kingdom of the Son of his love.
Amen. Kwa maana ametuokoa kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa.
Amen.
Amen.
God has delivered us from the power of darkness
Mungu ametuokoa kutoka katika nguvu za giza
and conveyed us into the kingdom of the Son of his love,
na ametuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa.
in whom we have redemption through his blood.
Amen. Ambaye katika yeye tunao ukombozi kwa njia ya damu yake.
In the Son, we have redemption through his blood, the forgiveness of our sins.
Katika mwana tuna ukombozi kwa njia ya damu yake, kusamehewa dhambi zetu.
Verse 15, Paul is teaching us.
Sasa mstari wa 15.
Paul is teaching us.
Paulo anatufundisha
He is the image of the invisible God.
ya kwamba yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Amen.
Amen.
He is the image
Yeye ni sura
of the invisible God.
ya Mungu asiyeonekana.
Is that clear?
Je, iko wazi?
God who is invisible,
Mungu ambaye haonekani,
when he wants to become visible,
wakati sasa anataka aonekane, anakuja duniani, anataka aonekane, anachukua sura fulani, na hiyo sura
he comes on earth. He wants to be visible. He takes an image, and this image is the image of the Son.
ni sura ya mwana.
So the Son is the image of God.
Ni kusema mwana ndiye sura ya Mungu.
You want to see God,
Ni kusema kama unataka kuona Mungu, wewe utazame sura ya mwana.
look at the image of the Son.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
These things were written in the Bible.
Hii mambo iliandikwa katika Biblia.
Theologians were going to school for many, many years studying the Bible.
Wanateolojia wameenda shuleni kwa miaka mingi wakijifunza Biblia,
The Jesuits,
au wa Jesuit,
the Catholic Jesuits,
Wakatolika, wa Jesuit Catholic
they study 7 years after of university
wanasoma muda wa miaka 7 huko kwa chuo kikuu
before being ordained priests.
mbele washimikwe kama vile yani mapadre.
Yes.
Ndio
Others, they do 5 years.
wamoja wanafanya miaka 5
And others go and do and study and they have their PhDs.
na wamoja wanaenda wanasoma PhD huko,
But they continue to preach the Trinity.
lakini wanaendelea kuhubiri Utatu Mtakatifu.
Paul is saying the Son is the image of the invisible God.
Biblia inasema mwana ndiye sura ya Mungu asiyeonekana. Amen.
Clear.
Amen.
And in Colossians chapter 2,
Na katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9 inasema, kwa sababu ndani yake, ndani ya Yesu, katika mwana,
verse 9, he says, for in him, in Jesus, in the Son, dwells all the fullness of the Godhead bodily.
amen, ukamilifu wote wa uungu umo ndani ya Kristo katika umbile la mwili.
The Alpha was in the Son.
Ni kusema Alfa alikuwa ndani ya mwana,
The Omega was in the Son.
Omega alikuwa ndani ya mwana.
The Creator was in the Son.
Ni kusema muumbaji alikuwa ndani ya mwana,
The El Shaddai was in the Son.
El Shaddai alikuwa ndani ya mwana, Yehova Yire alikuwa ndani ya mwana.
Jehovah Jireh was in the Son.
Amen.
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 All the fullness of the Godhead was there.
Ukamilifu wa uungu wote ulikuwa ndani.
Everything that we know God is,
Kila kitu ambacho tunajua kenye Mungu iko ilikuwa ndani ya Yesu Kristo.
it was in Jesus Christ. Amen.
Amen.
The fullness of the Godhead.
Amen. Ukamilifu wa uungu wote.
Hallelujah. It is because of this ministry
Amen. Na ni kwa sababu ya hii huduma ya ndugu Branham ndio kwa maana tunajua hii mambo yote.
of Brother Branham that we know these things. Amen.
Amen.
Then you can say, oh, these things were written here,
Na ni hapo unaweza kusema hii mambo ilikuwa inaandikwa hapa
but I didn't understand this.
na sikuwa naweza kuelewa.
I could read here, but I have no clue at all.
Ningeweza kusoma lakini singelielewa.
Amen.
Amen.
Because of the God-sent person.
Kwa sababu ya mtu aliyetumwa na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And when Moses says, when people ask me, who sent you?
Na wakati Musa anasema, wakati watu wataniuliza nani aliyekutuma, jina yake ni nani?
What is his name? What am I going to say?
Sasa nitasema nini?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What is his name?
Sasa jina yake ni nini?
Because the children of God will say, you are saying God sent you.
Kwa sababu watoto wa Mungu watasema, unasema Mungu alikutuma.
Tell us his name.
Sasa utuambie jina yake.
His name is God.
Sasa jina yake ni Mungu.
But God is not a name.
Sasa Mungu si jina. Amen.
Okay, he is the creator.
Muumbaji.
But creator is not a name.
Na muumbaji si jina.
It's a function.
Ni kazi.
Amen. It's not a name. Tell us the name.
Si jina. Utuambie jina yake.
Today we know the name of God.
Amen. Leo tunajua jina ya Mungu ni Yesu Kristo.
It is Jesus Christ. When he came on earth, manifested in the flesh,
Wakati alikuja hapa duniani akidhihirika katika mwili,
he came through the woman,
alikuja kupitia mwanamke Maria,
Mary, and he took a flesh,
na alichukua mwili ya kibinadamu, na alipewa jina, na hiyo jina ilikuwa Yesu Kristo.
a human flesh, and he was given a name. And this name was Jesus Christ. And this name, it's not Mary who chose it.
Na hiyo jina, na si Maria ndio alichagua, si Yusufu ndio alichagua.
It's not Joseph who chose it. The angel who came to speak to Mary,
Malaika ambaye alikuja kuzungumza na Maria alikuja na ujumbe
he came with a message. You will bear a son.
ya kwamba utazaa mtoto mwanaume, atakuwa mwanaume, hapana binti, na jina lake itakuwa Yesu.
It's going to be a son, not a daughter. And his name will be Jesus. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Moses wanted to have this problem.
Na Musa alikuwa na hiyo shida.
God had confidence in this man
Mungu alitumainia huyo mtu
because this guy was asking the right questions.
kwa sababu huyo mtu alikuwa anauliza swali sahihi.
Amen.
Amen.
An intelligent person, it's not the person who has all the answers by himself.
Mtu mwenye akili si huyo mtu ambaye anakuwa anajibu yeye mwenyewe,
Like the politicians.
kama vile wanasiasa.
You ask them a question.
Unauliza swali,
You ask them, what is the road to Mombasa?
unauliza njia ya kwenda Mombasa iko wapi?
They don't know the answer. And then they will bring you like this.
Hawajui jibu. Kisha wanakuvuruga, wanakubeba huku, na watazungumza muda wa saa 2.
They go like that. They will talk for 2 hours. And you will say, but he's not answering my question.
Kisha utasema huyu mtu hajibu swali langu huyu.
Because they want to just dribble you like this.
Sababu wanataka wakuvuruge, wakubebe huku na huku.
An intelligent person is someone who also asks the right questions.
Mtu mwenye akili ni mtu ambaye naye anauliza swali zilizo sahihi.
Hallelujah.
Amen.
When God was telling him go,
Wakati Mungu alikuwa akimwambia uende,
he did not jump to go.
yeye hakutoka tu haraka na kwenda.
No, no, no.
Hapana.
There are people who they hear the word of God for two sermons and they have already started going to preach.
Kuna watu ambao wanasikia mahubiri mbili, moja ama mbili, kisha wanasimama na wanaenda kuhubiri nao.
They'll say they are pastors.
Kisha wanasema nao ni wachungaji.
This man was being sent, but he wanted to be equipped.
Huyu mtu alitumwa, lakini alitaka avikwe na silaha.
Amen.
Amen.
And we are privileged to have met people that God has spoken to and God has equipped them.
Amen. Na sisi tuko watu ambao tumepata neema kukutana na watu ambao Mungu alituma na Mungu amevika silaha.
The next thing that Moses is talking about,
Kitu kingine ambacho Musa anazungumzia
eloquence.
ni kusema, hiyo urahisi wa kusema.
I will speak next time about another one, which is the collaboration.
Siku ambayo itakuja tutazungumzia kuhusu ushirika.
Let me say a few words about eloquence.
Acha niseme kitu fulani kuhusu hiyo urahisi wepesi,
Because maybe people may not understand this very well.
kwa sababu huenda watu wanaweza kutokuelewa hiki vizuri
Eloquence, Moses is pointing out.
kuhusu uwepesi wa kusema. Musa anaizungumzia,
He says, eloquence is very important
anasema uwepesi wa kusema ni wa muhimu
for people to believe me,
ili watu waniamini,
for people to have confidence in me.
ili watu wanitumainie.
Yes, you will be with me,
Ni kweli umesema utakuwa pamoja nami,
but I will be speaking and you will be listening to me.
na mimi nitakuwa nikisema, wewe utakuwa ukinisikiliza.
And if I say something wrong,
Na kama unasema kitu kisicho sawa,
you know, when a preacher says something wrong,
unajua wakati mhubiri anasema kitu kisicho sawa,
the person is preaching here.
mtu yuko hapo anahubiri, Mungu yuko hapo,
God is there. The preacher says something wrong.
lakini mhubiri anasema kitu kisicho sawa.
God will not say, go, go away.
Mungu yeye anasema toka pale, toka pale.
Let me say it myself.
Acha nijisemee mwenyewe.
God will listen to you.
Mungu atakusikiliza tu.
This guy is talking.
Yuko nasema hapa, anasema.
He's talking about things that he doesn't even understand.
Anazungumzia mambo ambayo haelewi.
And he's confusing the congregation.
Analeta mchafuko katika kusanyiko.
People go out of the church, they have questions.
Na watu watatoka katika ibada.
And God will not come and help you.
Amen.
Amen. God will listen to you.
Mungu atakusikiliza tu.
That is why many jokers come and they preach.
Ndio kwa sababu watu wenye kuigiza, kufanya michezo wanakuja na kuhubiri.
Hallelujah.
Amen.
And if God is not happy,
Na kama Mungu afurahi,
he will just walk away and go.
na ataenda tu, atatoka mahali pale na anaenda.
He will leave you there with your congregation.
Atakuacha hapo. Atakuacha na kusanyiko yako.
He will say, this guy is doing theater.
Atasema huyu mtu yuko nafanya, yuko naigiza tu hapa hivi.
And he will just walk away.
Na ataenda.
You will begin, you will be there with your congregation,
Utabakia pale na kusanyiko lako, lakini Yesu hayuko hapo.
but Jesus is not there. Amen.
Amen.
That is why we leave those churches where the word of God is not preached correctly.
Na ndio kwa maana tulitoka katika hiyo makanisa mahali neno la Mungu alihubiriwe kwa usawa.
About eloquence, for us to understand that better,
Kuhusu wepesi wa kusema, kwetu sisi kuelewa hiyo vizuri, acha nisome shairi chache.
let me read a few verses. Acts chapter 18.
Matendo ya Mitume sura 18,
We can learn a little bit about eloquence.
tunaweza kujifunza kidogo kuhusu wepesi wa kusema.
And from Acts 18.
Matendo ya Mitume sura 18
Now, verse 24.
mstari wa 24.
Now a certain Jew named Apollos, born at Alexandria, an eloquent man and mighty in the scriptures, came to Ephesus. This man had been instructed in the way of the Lord, and being fervent in spirit, he spoke and taught accurately the things of the Lord, though he knew only the baptism of John. So he began to speak boldly in the synagogue. When Aquila and Priscilla heard him, they took him aside and explained to him the way of God more accurately. And when he desired to cross to Achaia, the brethren wrote exhorting the disciples to receive him. And when he arrived, he greatly helped those who had believed, though through grace.
Amen.
For he vigorously refuted the Jews publicly, showing from the scriptures that Jesus is the Christ.
Amen. Basi akaja Efeso Myahudi mmoja jina lake Apolo, mwenyeji wa Iskandria. Yeye alikuwa na elimu kubwa, pia alikuwa hodari katika maandiko. Alikuwa amefundishwa katika njia ya Bwana, naye alikuwa na bidii katika roho, akafundisha kwa usahihi juu ya Yesu, ingawa alijua tu ubatizo wa Yohana. Apolo alianza kunena kwa ujasiri mkubwa katika sinagogi, lakini Priscilla na Akila walipomsikia walimchukua kando na kumweleza njia ya Mungu kwa ufasaha zaidi. Naye Apolo alipotaka kwenda Akaya, ndugu wa Efeso walimtia moyo, wakawaandikia wanafunzi huku ili wamkaribishe. Alipofika huko aliwasaidia, tafadhali. Alipofika huko aliwasaidia sana wale ambao kwa neema ya Mungu walikuwa wameamini. Kwa uwezo mkubwa aliwakanusha haisemi vizuri. Kwa uwezo mkubwa aliwakanusha hadharani Wayahudi waliokuwa wakipinga, akionyesha kwa njia ya maandiko kwamba Yesu ndiye Kristo.
Amen.
Amen.
This is one example where we see the eloquence is being mentioned.
Na hii ni mfano mmoja ambao tunaona uwepesi wa kusema imesemeka hapa.
And we see that one of the capacities of this man called Apollos,
Imesemeka kwamba moja ya uwezo za huyu mtu anaitwa Apolo, alikuwa ana wepesi wa
he was eloquent, meaning that he could really articulate
ni kusema angelipanga vizuri
the truths of the Bible,
hiyo kweli ya Biblia,
speak about Jesus
akizungumzia kuhusu Yesu, akimzungumzia vizuri,
very well, so people could understand clearly.
ni kusema watu wangeweza kuelewa vizuri kwa uwazi.
But what we see when we read this,
Lakini ile ambayo tunaona wakati tunasoma
it is not talking about the capacity to speak with good grammar,
hii haiko kusema kuna uwezo wa kutumia grama nzuri
like anybody who has been in school.
kama vile mtu ambaye, kama kila mtu ambaye alienda shuleni.
But we see that he was eloquent,
Lakini tunaona ya kwamba alikuwa mwepesi wa kusema,
but he was also mighty in the scriptures.
Na alikuwa vile vile na nguvu ama na uwezo katika maandiko.
Amen.
Amen.
He spoke and taught accurately.
Alikuwa akisema na anafundisha, akifundisha kwa usawa. Amen.
No confusion.
Hali ya kupata mchangamano
For people to say, I didn't understand what he was saying.
ili watu wafikie kusema hatukusikia kile ambacho
So he was talking accurately.
ni kusema. Alikuwa anasema wazi wazi hadi kila mtu alikuwa anaelewa.
Amen.
Amen.
And the Bible says, although he was limited in the knowledge,
Na Biblia inasema ijapokuwa ile alikuwa na ujuzi ndogo,
because he only knew the message until the dispensation of John the Baptist.
kwa sababu yetu alikuwa anajua ujumbe hadi ubatizo wa Yohana.
Amen.
Amen.
So John the Baptist, who was speaking about Jesus as a savior, and he was inviting people to pay attention to the ministry of Jesus Christ,
Ni kusema Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa akizungumzia kuhusu Yesu kama vile Mwokozi, na alikuwa akialika watu waweke makini yao kwa huduma ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo
because this Jesus Christ is the Messiah.
ni yeye Masia.
Amen.
Amen.
So he had heard the message of John the Baptist.
Kusema alikuwa alisikia ujumbe ya Yohana Mbatizaji,
He had not heard about the ministry of the apostles.
lakini alikuwa hajasikia kuhusu huduma ya mitume,
But he could speak with accuracy until then.
lakini angeweza kusema na sahihi hadi hiyo mambo alikuwa anajua,
And he had also a lot of enthusiasm to speak about Jesus.
na alikuwa na bidii sana wakati alikuwa akizungumzia kuhusu Yesu.
But when he speaks about Jesus,
Na wakati anazungumzia kuhusu Yesu
he would stop up to the ministry of John the Baptist.
aliweza tu kusimamia hadi huduma ya Yohana Mbatizaji.
And now one day he was speaking in the synagogue
Sasa siku moja alikuwa akisema katika sinagogi kuhusu Yesu Kristo,
about Jesus Christ. And Aquila and Priscilla were there.
na Akila na Priscilla walikuwa huko.
Aquila and Priscilla were a couple.
Akila na Priscilla walikuwa wawili, ndio wanandoa, ndio
A couple. Wanaoana. It was a husband and wife.
ilikuwa bwana na bibi.
They were there.
Walikuwa wakisikiliza huyu
They were listening to this man. They said, this man is great.
na wakisema, huyu mtu kabisa ni mkubwa, ni mzuri kabisa.
He is fantastic. But when he speaks about Jesus, he only stops at the ministry of John the Baptist.
Sasa wakati anazungumza kuhusu Yesu anasimamia tu huduma ya Yohana Mbatizaji.
Now, Aquila and Priscilla, when you read from verse 1,
Sasa Akila na Priscilla, wakati unaanzia kwa hiyo Matendo ya Mitume sura 18 mstari wa kwanza, utaona ya kwamba
you will see that Aquila and Priscilla, they had the advantage
Akila na Priscilla walipata hiyo fursa
of welcoming Paul
ya kumkaribisha Apolo, Paulo ndio
in their house in Corinth.
katika nyumba yao hapo Korinto.
The Bible says that Aquila and Paul, they were doing the same job.
Biblia inasema kwamba Akila na Paulo walikuwa wanafanya kazi moja,
They were tent makers.
walikuwa wanafanya mahema,
And because they were tent makers together, they had that friendship.
kwa sababu walikuwa wanatengeneza hema, walikuwa na hiyo urafiki.
And when Paul went to Corinth,
Sasa wakati Paulo alienda Korinto,
they were welcomed in the house of Aquila and Priscilla.
alikaribishwa katika nyumba ya Akila na akabaki pamoja nao.
And he stayed with them. So they had the advantage of being taught by the apostle.
Ni kusema walipata faida ya kufundishwa na mtume.
Amen.
Amen.
Just imagine that you have a minister in your house.
Sasa ufikirie kusema una muhuduma katika nyumba yako, utajua mambo mengi.
You will know a lot of things. Amen.
Amen.
So this couple, they were listening to Apollo, and they said, this man is wonderful.
Kusema sasa hiyo jamaa walikuwa wakisikiliza Apolo, sema huyu mtu ni wa ajabu.
After he had spoken, they took him aside
Kisha yeye kusema, wakamchukua kando,
and explained to him the message of the time.
wakamfasiria ujumbe wa wakati.
Amen.
Amen.
The Bible does not say that Aquila and Priscilla were preachers.
Na Biblia haisemi ya kwamba Akila na Priscilla walikuwa wahubiri, hapana.
And when they were in that synagogue, Aquila was not preaching.
Na wakati walikuwa katika sinagogi, Akila hakukuwa anahubiri,
It is Apollos who was preaching.
ni Apolo tu ndiye alikuwa akihubiri.
Amen.
Amen.
In the church, you can have people, children of God, who know the message very well,
Katika kanisa tunaweza kuwa na watu, watoto wa Mungu ambao wanajua ujumbe vizuri, lakini hao si wahubiri.
but they are not preachers.
Ndio. Amen.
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 But they know.
Lakini wanajua ukifanya kosa watasema hapana, ile alisema si sahihi.
If you make a mistake, they will say, no, that preacher. No, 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 no. What he said was not correct. I received many comments.
Ninapokea mara mingi comment nyingi,
I received many comments from brothers and sisters.
mara nyingi ninapokea comment nyingi kutoka kwa wandugu na
Me as an elder in this church,
mimi kama vile mzee katika kanisa hii, wakati wahubiri wanakuja hapa na wanasema mambo pamoja, wananiandikia, nikiwajibu, wakiniuliza swali,
when preachers come here and they say things, some write to me asking questions, or they say, that brother said this, but I don't think it is correct.
kisha wanasema huyo ndugu alisema lakini sifikiri ya kwamba ni sahihi.
There are in the church people who know the doctrine,
Ni kusema katika kanisa kuna watu ambao wanajua mafundisho ya msingi,
even if they are not preachers.
hata kama wao si wahubiri.
Even sisters, they know the message.
Hata na wadada wanajua ujumbe, wanajua mafundisho ya kanisa, hata kama si wahubiri.
They know the doctrine of the church, even if they are not preachers. Amen.
Amen.
So they took him aside and they explained to him the message.
So walimchukua wakaenda naye kando na wakamfasiria
The message of the time, that time.
ujumbe wa ule wakati wao.
And the Bible says that this man, from that time on,
Na Biblia inasema kwamba huyu mtu kuanzia siku ile
he became even more helpful to the brothers.
akakuwa sasa akisaidia watu wengine sana.
Hallelujah.
Amen.
Paul, when he's speaking about a ministry, talking to Timothy, he says, Timothy, the things you have heard from me,
Paulo wakati anazungumzia kuhusu huduma, akizungumza na Timotheo, anasema, Timotheo, hii mambo ambayo ulisikiliza kutoka kwangu, nataka wewe pia
I want you also to give them to people who are faithful
ukabidhi watu ambao ni waaminifu
and who have the capacity
na ambao wana uwezo
to transmit it to other people as well.
ya kukabidhi watu wengine.
Hallelujah.
Amen.
That capacity is also the capacity of faithfulness.
Hiyo uwezo na ni uwezo wa uaminifu.
Being capable to say what the word of God says.
Kupata hiyo uwezo ya kusema ile ambayo Mungu anasema.
Last time we read a question
Siku iliyopita tulisoma swali
that people asked Brother Frank,
ambayo watu waliuliza ndugu Frank
saying, what is the actual commission of God to Branham?
wakisema ya kwamba hiyo usemi ambayo ilisemeka wakati ndugu Branham alipata kazi ni gani?
The actual commission.
Hiyo usemi ya kweli,
The actual commission is very important, because if you say differently,
hiyo usemi ya kweli ni ya muhimu sana, kwa sababu ukisema tofauti na ile
what you are saying will cause problems.
ambayo utasema italeta shida.
You must be faithful.
Unapaswa kuwa mwaminifu.
You must be capable to transmit it to other generations with accuracy.
Amen. Unapaswa kuwa na uwezo wa kukamata hiyo mambo na kuikabidhi vizazi vingine na sahihi yote.
Brother Frank is the only person
Ndugu Frank anasema ni mtu pekee mmoja ama mtu wa kwanza
who first mentioned to us
ambaye alituambia sisi
that some brothers from America
ya kwamba kuna wandugu wamoja huko Marekani
are distorting the commission.
wamenyonga ama wamenyonga hiyo kazi, hiyo usemi.
Yes. They have distorted the actual commission of God to Brother Branham.
Watu kwa Marekani ambao wamenyonga hiyo usemi ambayo ilisemeka hiyo siku wakati ndugu Branham alipewa kazi.
It was told to Brother Branham
Iliambiwa kwa ndugu Branham
in the same way John the Baptist
ya kwamba kama vile Yohana Mbatizaji
was sent to forerun the first coming of Jesus Christ.
alitumwa ili utangulie ujio wa kwanza wa Yesu Kristo.
You are given a message
Sasa wewe Branham umepewa ujumbe
which will be the forerunner of the second coming of Jesus Christ.
ambayo itatangulia kuja kwa pili kwa Yesu Kristo.
John the Baptist was a forerunner of the first coming.
Yohana Mbatizaji yeye alikuwa mtangulizi wa kuja kwa kwanza.
Your message is the forerunner of the second coming.
Amen. Ujumbe wako utatangulia kuja kwa pili kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Why was John the Baptist the forerunner?
Kwa sababu gani Yohana Mbatizaji alikuwa mtangulizi?
It is John the Baptist who introduced Jesus to the people.
Amen. Kwa sababu ni Yohana Mbatizaji ambaye alimuonesha Yesu kwa watu.
Amen.
Amen.
He said, this is the Lamb of God
Alisema, tazameni mwana kondoo wa Mungu
who cleanses the sin of the world.
ambaye anaondoa dhambi ya ulimwengu.
Jesus came and met Jesus and met John the Baptist alive.
Yesu alikuja na alikutana Yohana Mbatizaji akiwa hai.
And John the Baptist, he is the husband of the bride.
Na Yohana Mbatizaji yeye ni
No, the husband, Bwana. Yes.
bwana harusi, ndiye wa bibi harusi, si mimi.
Yes. Wa bibi harusi. It's not me. Okay?
Okay.
Now, he can grow
Sasa anaweza yeye kupanda yeye na mimi nishuke.
and me, I can go down. Amen.
Amen.
Brother Branham was not the forerunner.
Ndugu Branham yeye hakuwa mtangulizi,
His message is the forerunner.
ni ujumbe wake ndiyo mtangulizi. Amen.
That is why Brother Branham has died already.
Na ndio kwa sababu ndugu Branham yeye ameshafariki.
You and I did not see Brother Branham.
Wewe na mimi hatukumuona ndugu Branham.
But you and I have heard the message.
Amen. Lakini wewe na mimi tumesikia
That message which is the forerunner of the coming of the Lord.
ujumbe, hiyo ujumbe ambayo ni mtangulizi wa kuja kwa pili kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Servants of God must have a clear language
Watumishi wa Mungu wanapaswa kuwa na usemi ulio wazi,
which is accurate, which says exactly what God says.
ambao uko sahihi, ambao unasema kabisa kabisa ile ambayo Mungu alisema.
It is part of the capacity that God gives them.
Nayo ni sehemu ya uwezo ambao Mungu aliwapatia.
And when Moses is raising this issue as an important issue,
Wakati Musa sana anazungumzia kuhusu hiyo shida ambayo ni shida kubwa,
God did not tell Moses, no, you are stupid.
Mungu hakumwambia Musa kama wewe ni pumbavu.
God said, this is a very good question.
Mungu yeye alisema, hii ni swali nzuri.
Now I'll put your brother here.
Sasa nitaweka ndugu yako hapa.
Your brother Levi and your brother Aaron will be there.
Ndugu yako Haruni atakuwa hapo.
He will be doing this job.
Yeye atakuwa akifanya hii kazi.
If you say something which is correct, but because you are stammering,
So ukisema kitu fulani ambacho kiko sahihi, lakini kwa sababu una kigugumizi, kuna watu ambao hawataelewa, ambao watachanganyika.
there are people who will not understand, who will be confused. Now you will take those words
Sasa wewe utachukua hii maneno
that Moses has spoken,
ambayo Musa alisema, kwa sababu wewe ni mwaminifu, unajua jinsi ya kusema.
because you are faithful, you know how to talk, you can place things very well, you will not add, you will not subtract, you will speak accurately.
Sasa unaweza kupanga mambo vizuri, hutaongeza na wala hutapunguza. Amen. Utasema kwa usahihi. Amen.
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 Because it's important.
Kwa sababu ni ya muhimu.
I'm sorry. My brother, I'm sorry, I have taken all the time.
Msamehe, nimechukua muda yote.
Let me stop here.
Acha nisimamie hapa.
Next time, God willing,
Siku ijayo Mungu akitaka,
we will talk about this collaboration.
tutazungumzia kuhusu hiyo ushirika, kwa sababu
Because people who work together,
watu ambao wanatumika pamoja, amen, wanapaswa kuwa na mwelekeo mmoja.
they must look in the same direction.
Amen.
Many churches have troubles
Kanisa mingi zina shida
because people don't look in the same direction.
kwa sababu watu hawana mwelekeo mmoja.
Everybody has their own interest.
Kila mtu anatafuta faida yake mwenyewe.
Amen.
Amen.
When you look at Aaron,
Wakati unatazama Haruni,
when Aaron came, the Bible says, God told Moses, when he sees you,
wakati Haruni alikuja, Biblia inasema Mungu alimwambia Musa, wakati Haruni atakuona atafurahi.
he will be happy.
Amen.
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 He is not focusing on his ministry.
Yeye hata kazia tu kuhusu huduma yake, naye atatambua huduma yako.
He will recognize your ministry.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We will talk about these things when we talk them about Brother Branham and Brother Frank.
Tutazungumzia kuhusu hii mambo, tutazungumzia kuhusu ndugu Branham, ndugu Frank, namna gani hao watu,
How these people, how they recognize each other's ministry.
namna gani kila mmoja alitambua huduma ya mwingine.
Brother Branham before he died, he met with Frank several times, and he spoke about the ministry of Brother Frank.
Ndugu Branham mbele alale akufe, alikutana na ndugu Frank mara mingi, na yeye alizungumza kuhusu huduma ya ndugu Frank.
Brother Frank, when he saw Brother Branham for the first time,
Ndugu Frank wakati alimwona ndugu Branham mara ya kwanza,
it was in a convention
ilikuwa katika mkutano wa watumishi na kulikuwa wahubiri wengi,
where there were so many preachers. And the first time he listened to Brother Branham,
na mara ya kwanza alisikiliza ndugu Branham, alisema ya kwamba natambua ya kwamba hii huduma ni ya kipekee.
he says, I recognized that this ministry is special.
Amen.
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 People must be led by the same objective, which is to bring the people of God out of Egypt.
Amen. Amen. Watu wanapaswa kuongozwa na hiyo hiyo shabaha moja, ile ya kutoa watu Misri,
This collaboration is very important.
na hiyo ushirika ni ya muhimu sana,
And we don't see it in many assemblies.
na mara nyingi hatuione katika kusanyiko mingi.
Amen.
Amen.
We want to see in assemblies people who are like Apollos.
Tunataka tuone katika makusanyiko watu kama vile Apollo.
Apollos did not say, you know, there are people who are in the church like here, we are here.
Najua kuna watu ambao wako katika kanisa kama hapa, vijana ambao wako hapa,
The young people who are there. They have never spoken to a neighbor about Jesus Christ.
hawaja hata siku moja kuzungumza na jirani yao kuhusu Yesu Kristo,
They have never brought a person to the church.
na hawajaleta hata mtu katika kanisa.
When they see that somebody has a pulpit like this one,
Sasa wakati wanaona mtu yuko na madhabahu kama ile,
they start saying, I have a ministry.
sasa wanaanza sema, sasa nina huduma, unaweza kunipea madhabahu na mimi nihubiri, na mimi nataka nihubiri.
You have to give me the pulpit. I have to preach. No, no, brother, cool down.
Hapana ndugu, kwa tulia kabisa.
You need to be taught first.
Unapaswa kufundishwa kwanza.
This pastor doesn't recognize my ministry.
Sasa huyu mchungaji atambue huduma.
Go to the synagogue.
Uende kwenye sinagogi.
There are so many synagogues out there.
Kuna sinagogi nyingi hapo nje.
Apollos did not wait for the church of Paul.
Amen. Apollo yeye hakusubiri ili ahubiri katika kanisa la Paulo.
He was going to the synagogues.
Yeye alikuwa akienda katika masinagogi. Amen.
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 We want to see those kind of things.
Tunataka kuona mambo kama ile.
Why are you waiting for someone's church?
Kwa sababu gani wewe unasubiri tu kwa ajili ya kanisa ya mwingine?
You are in an environment, there are people around you who need to listen to Jesus.
Uko katika mazingira ambapo kuna watu ambao wanahitaji kusikiliza kuhusu Yesu Kristo.
What is the impact of your ministry?
Sasa tukio ya huduma yako ni gani?
Brother Tindi came here for one day.
Ndugu Tindi alikuja hapa kwa siku moja tu.
Let me speak these good things about this brother.
Acha niseme mambo mazuri kuhusu huyu ndugu.
He came here for one day.
Alikuja hapa siku moja
And he was hosted by this sister.
na alikuwa anakaa kwa dada hapo.
And this sister in a house, in an apartment, which is rented by her daughters.
Na huyu dada katika apartment ambayo ni watoto yake ndio wana.
This brother, he slept in that house for one day.
Na huyu ndugu alilala tu katika hiyo nyumba siku moja
He left.
akaenda.
He told me that he had the opportunity to speak to the daughters of this sister.
Lakini aliniambia kwamba fursa ya kuzungumza na wasichana wa dada hapo.
And that these sisters gave him the promise that they will come to
Na hao binti wa dada wakamwaidia kwamba watakuja kanisani.
church. The following Sunday, they didn't come.
Hiyo Jumapili iliyofuata hawakuja.
But the other Sunday, they came.
Lakini Jumapili iliyofuata walikuja.
And since they started coming,
Na tangu walianza kuja
they have been consistent in this church.
wamekuwa kabisa wamechagua yani kanisa kukuja kila saa.
And after 3 weeks, they have decided they want to take the baptism.
Na kisha wiki tatu sasa wameamua kuchukua ubatizo wao.
Brother Tindi did not come here.
Amen. Ndugu Tindi hakukuja hapa, hakuhubiri hapa.
He did not preach here. He preached in that house.
Amen. Alihubiri katika nyumba ile.
We want to see these kind of impacts.
Tunataka tuone tukio kama hizo.
Don't fight for someone's pulpit.
Usipiganie madhabahu ya mwingine. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because you have so many Opportunities out there.
Kwa sababu una fursa nyingi hapo nje.
You spend your time sleeping in the house,
Unapitiza muda wako ukilala katika nyumba,
and there are so many people around you who want to listen to the word of God.
na kuna watu wengi karibu yako ambao wanataka wasikilize.
And you want to go bother the pastor saying, give me the pulpit.
Unataka uende umsumbue mchungaji, nipe madhabahu.
We were sitting there waiting for an envelope at the end of the year, of the month.
Alafu utaketi hapo ukisubiri envelope fulani, una pesa kidogo mwisho wa mwezi.
Go to the administrator.
Uende kwa admin, kwa mdhamini pia.
Brother, today is the second of the month.
Alafu na ndugu, leo ni siku ya pili ya mwezi.
Where is my envelope?
Sasa envelope yangu iko wapi?
You've been sitting there all the time,
Wakati siku zote ulikuwa ukiketi hapo na haufanyi kitu hata.
doing nothing. Why do you want a salary?
Sasa kwa nini unataka mshahara?
Hallelujah.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
Brother, come and say a word.
Kuja useme neno moja tu.
Haleluya. Bwana Mungu awabariki sana.
Amen.
Mimi nafurahi sana kwa maneno matakatifu ya Mungu ambayo tumetoka kusikia. Mzigo ambao iko ndani ya moyo ya ndugu ni mzigo ilikuwa ndani ya moyo wangu. Kusema tumesikia na mwenyewe alisikia, hatubishani na hatuende mbali na yenyewe imeandikwa. Tuko katikati ya maandiko. Ni kusema kwamba kila mmoja wetu anashurutishwa ama anaalikwa kujiambatanisha na yale yenyewe imeandikwa ndani ya Biblia hii. Tuko wenye heri sisi ambao tumesikia na kupokea wale ambao walitumwa na Mungu. Tunasema Mungu awabariki tena sana. Kusimama yangu hapa, muda wetu haumo, lakini ni kwa njia ya shukrani kuona vile gisi tangu nimefika mwingine ya mwinji ya Kenya, kipekee mu Nairobi, Mungu alikuwa pamoja nami, sikupungukiwa na kitu chochote. Mungu amenipatia afya njema. Nilikuwa nikitafakari asubuhi, najua maisha ya mtu hakuna mwana anajua siku yake ya kutoka, na hata tunaambiliwaka na wazazi yetu ya kwamba tulizaliwa tariki fulani, lakini wewe hauwezi jua. Mzazi wako ndio alikwambia kwamba ulizaliwaka siku fulani. Hivyo hivyo na siku ya kuondoka hakuna mtu mmoja atajua, na hakuna mtu mwanajua siku ya kutoka yake mwili hii. Alafu nilikuwa nikijiuliza safari yangu ya mwisho, ile nukta ya mwisho yangu ya borne yenye mimi sitatamkaka, ingekuwa kusema ya kwamba imetimilikia mwai mwingine ya Nairobi. Nilikuwa nikijiuliza hii umati hawa watu wangejikamata namna gani? Beni angelia namna gani? Mke wake angelia namna gani? Basemi angelia namna gani? Kila mmoja mwenyewe amenishiriki. Nilikuwa nikijiuliza wakati nilikuwa bafuni, hawa watu wangejikamata namna gani? Alafu ikatuma tena nikatoka machozi, nikasema nina jambo la kushukuru. Pia na ninyi mna jambo la kushukuru. Kuona vile gisi tumepitiza muda mzuri pamoja nanyi, hakuna uchungu yenyewe nimeleta kati yenu. Yaani iwe ni ngambo ya afya, nashukuru Mungu sababu amenipatia afya njema pamoja nanyi. Na ngambo pia ya maneno ya Mungu, ninaamini kitu kimoja kwamba hakuna fundisho mbaya yenye nimewaletea mwai mwingine. Mtu anamjuaka ni wakati amewapatia mgongo. Wakati mimi natoka tu kwenye mko ni hapo unajuaka mtu. Mtu akikutembelea mnyumba wakati ataondoka ni pale unajuaka sema huyu mtu yuko hivi na huyu mtu alikuwa hivi. Kitu kimoja najua ni ya kwamba maneno ya Mungu ni yenyewe nimehubiri kwa hii jukwaa, na nitakuwa na jukumu ya yale maneno mbele ya Mungu. Je serai responsable ya yenyewe nilihubiri.
Itakuwa mmoja kwa hiyo mambo ambayo ulizungumza.
Nitaajibika kwa yale ambayo nilihubiri mahali hapa. Na wewe pia ikiwa uliamini ya kwamba ni maneno ya Mungu au kukubali yale maneno ya Mungu, Yesu alisema kwamba yale maneno yenye tulisikia ni yale ambayo yatatuhukumu. Tuko na furaha kubwa kuona vile gisi andiko ambayo tumetoka kusoma na mtumishi wa Mungu, Ambayo inasema kwamba siku kwa siku Mungu alikuwa akiongeza wale walioamini ndani ya kanisa lake. Ilikuwa ombi langu sana wakati nilifika tu kwa hii mwingine, nilikuwa nakiomba Mungu kusema Mungu nisaidie nitokake huku na mimi nimeshaenda jua kwenye wanabatizi yake. Sasa leo Mungu anayatimiza, siende na aliajourner na safari yangu. Sasa no, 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 tu ne pars pas. Uchunge ile maombi yako yenyewe uliombaka itatimilika.
Alirudisha nyuma safari yangu.
Na leo nitashindikizana na wadada wapendwa ambao wamekubali Yesu Kristo kusema ubatizo nao mwa ile jina la Yesu Kristo. Sitabakia kama wandugu watanikubalia nami niwashindikize. Nasema Mungu awabariki sana. Na mimi nashukuru Mungu sana kwa hali yote ya mapokezi ambayo umeonesha kwangu, ushirika ambao umeonesha kwangu. Nilishiriki pamoja na ndugu Titi ambaye tunatoka kusikia shuhuda nzuri, kile ambacho Mungu alifanya kwa mkono wake. Tumeona matunda ya safari yake wakati alifika hapa. Watoto yetu wanakubali kusikia shauri ambayo mzazi aliwapatia. Ile ni kitu kizuri sana, tunafurahi sana. Niliwashiriki katika upendo na katika furaha nyingi. Ninafurahi sana, walinipokea mzuri na singeweza kufika kule isingekuwa msaada ya hawa wazee ambao tunaishi nao mahali hapa. Tena nasema Mungu awabariki sana. Na baada ya hapo nimefika kwa mkono ya jamaa ambalo limenishughulikia. Nasema Mungu awabariki sana. Tena sitasahau kusema wakati ambapo nilikuwa nikiugua katika mwili, upande wa meno ulikuwa ukinikula, lakini nasema tena asante kwa wapendwa ambao wamelipa gharama kusema nipate kujisikia vizuri, naweza kutumia chakula. Mungu awabariki sana. Haikuisha hapo, nilifika mwenye kulemewa kwa njia mbalimbali. Hata hivi macho ilikuwa na uzito ya kuona, lakini sasa ni sababu yenu tena nilipata gisi ya kupata hata hivi macho mazuri ambayo mimi navaa miwani hii. Nasema Mungu awabariki sana. Sijui nianzie wapi na niishie wapi kwa shukrani zenye niko nazo. Wote ambao walinisalimia kwa kunishauria, najua kwamba naweza sema eti sikuleta fundisho mbaya katikati yenu. Ile ni ukweli kabisa, huwezi nishtaki kwa mafundisho ambayo niliwapatia hapa. Lakini yawezekana unaweza kunishtaki kwa mwenendo na kwa tabia. Kwa ile naomba unihurumie kwa yote mwenendo, sababu niko mtu kama wewe. Kwenye nilikukwaza, kwenye ulikwazika ku comportement yangu, ninakusihi unisamehe sana. Amen. Ndiyo mpendwa, kinaweza kuwa kinabakia kuroho, lakini unashindwa ukisema. Lakini mwenyewe alikuwa na nguvu ya kuniandikia, ndugu, ulifanya kosa. Nasema asante kwa mtu kama yule, iwe ni dada iwe ni ndugu, nasema Mungu ambariki sana. Mu maisha yetu wapendwa wangu, kitu kimoja ambacho ni silaha kubwa tena ya mwamini yenye kinaweza kusababisha na wewe ukuzwe pamoja na watakatifu wengine ni kile ambacho Mungu alimpatia Yesu Kristo. Ni kitu gani Mungu alimpatia? Alimpatia kunyenyekea mpaka mauti, mpaka kufa kifo cha haya. Yeye aliyekuwa sawa sawa na Mungu akaona kuwa sawa na Mungu kama kitu cha kushikamana nacho. Andiko nasema kwamba alijishusha sana akakubali kukufa. Humilité. Branham anasema kwamba ndiyo uniform yenye kila mtu inafaa anavaa kusema aende mbingu.
Unyenyekevu. Ndio basi. Amen.
Kama unataka kusema uende mwalevema, hatutaenda mwalevema mkunyakuliwa, sababu tunajua hubiri, sababu tunajua imba, sababu tunajua piga kinanda, lakini humilité, ile vazi kama mtu haivale na hautapandaka hapa.
Unataka kwenda katika kunyakuliwa, unyenyekevu.
Ndio maana naomba kwa kila mmoja mwenyewe anaweza kuwa kwa njia yoyote ile ama hii, nilikulemea, nilikosea, naomba msamaha kabisa. Hivi ikiwa mapenzi ya Mungu, siku ijayo na waza ni Jumatatu, Jumatano nitasafiri asubuhi, itakuwa saa 4, ndugu watakuwa wamenifikiza kwenye airport. Je, nitakapofika nyumbani nichukue salimio zenu?
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Eske mnafurahi?
Amen.
Wadada, mnafurahi? Mungu awabariki sana. Na mimi pia nafurahi. Natumaini ya kwamba ile furaha yenye iko ndani yenu itasukuma, itasababisha kuombeana. Ile furaha yenye iko ndani yetu itatusukuma kuombeana, na ile furaha tena itatukokotaka siku moja tuonane. Nasema Maranatha. Mungu awabariki.
Ndugu na dada, Bwana awabariki. Mungu awabariki. Tutasimama kwa pamoja, tutaimba pambio moja tu. Kwangu hapa ni 383, sijui kwa kitabu ni ngapi. Naimba hivi: Neema imeka. Kwangu ni 383, sijui kwenu ni ngapi.
Ni 224, nyimbo zilizochaguliwa 224.
224. Taimba tu kauli ya beti ya kwanza na pambio, kisha tunarudi. 224.